Welcome back. Let's get sporty now. We begin with local action where the national men's team Harambee Stars and under-20 football team Rising Stars have intensified their training ahead of the Four Nations tournament set for Malawi later in March. Under the tutelage of Engin Firat and Salim Babu respectively, the two teams will battle it out for the title against Zimbabwe, Zambia and host Malawi. The event is set for March 18th, 2024.
Tumejiandaa vizuri kuanzia tangu tuanze mazoezi, ilikuwa ni Jumatatu, so na tumekuwa na wiki mzima mzuri. So nafikiri vijana wako ready, na ukiangalia vijana pia si eti ni vijana wabaya, wako sawa juu wamekuwa matimu zao wakitrain, so sisi tumekuja kuunganisha kidogo. Tukiangalia tuko ready, kila mtu yuko ready, anaweza cheza hiyo game, hizo games. So nafikiri hata ni kungoja, tunangoja tutoke tu peke yake. Imekuwa mzuri sana kwa sababu inapatia vijana motisha, hata vijana wengine wale watabaki watakuwa na motisha, wajua wanajua kumbe ukitrain vizuri utapata hiyo chance ya kwenda kucheza kama game kama hizo. Na hizo ni game, si game ndogo, na hiyo nafasi inakuja mara moja, so ni nafasi na wataitumia vizuri. So na itapatia pia wengine motisha wa kufanya mazoezi na kutaka kuingia kwa hii team. So nafikiri Kenya pia tumepiga step ukiangalia kulingana na vitu kama hizo wameenda kwa vijana kama hao. So ni nafasi nzuri sana kwa vijana wadogo. Najua opponent sana sana wa huko chini wanakuwa ni watu wa vijana manguvu nguvu, na sisi pia nafikiri tuko na vijana na talent. So sisi tunaenda kucheza kama team. Nafikiri tunaenda kuwin kwa sababu ukiangalia tuko na vijana wazuri kabisa, hata wanacheza Premier League wako na experience lakini wadogo. Na ukiangalia hizo timu za huko na nakwambia ni nguvu na kuwaga nguvu na kuwaga tumia nguvu nyingi. So nafikiri vijana wetu wamejiandaa kulingana na game kama hizo. So si tumecheza friendly pia na timu kama na Tusker Youth, na tumecheza friendly jana Kibera Soccer.